Wakaazi wa Mombasa wametaka kufunguliwa kwa uchumi na kuondolewa kwa vikwazo vya COVID-19 ili kusitisha Wakenya wengi kupoteza ajira. Sekta ya uchukuzi na utalii ni baadhi ya zile zilizoathirika sana Pwani. Baadhi ya viongozi wanaitaka serikali kukopa zaidi kutoka mataifa ya nje ili kununua chanjo za kutosha kwa wananchi wote. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Kwa muda mrefu barabara ya Kenyatta kisiwani Mombasa imeshuhudia kupungua kwa biashara na uchukuzi kutoka Mombasa kuelekea Nairobi na kwingineko. Sekta ya uchukuzi imewaajiri wengi wanaotegemea ukuaji wake na kujikimu.
Nafikiri Afrika haiwezi kufunga uchumi kabisa kwa sababu ya COVID, na sasa tushajua kuwa COVID haitaondoka hivi karibuni. Kwa hivyo lazima sasa sisi tujifundishe kuishi na COVID.
Wakenya wengi wamepoteza ajira na sasa wanalilia kufunguliwa kwa shughuli za kiuchumi na kuondolewa kwa vikwazo vilizowekwa kudhibiti COVID-19. Wanasiasa kurejelea mikutano ya hadhara wakionekana kuwaghadhabisha baadhi yao.
Serikali tu itumie zile pesa ziko, iweke mambo ya COVID ya vaccine, ipatie kipaumbele. Afadhali kufunga mambo mengine ndio tupate pesa za COVID.
Ni mjadala ambao umeungwa mkono na baadhi ya viongozi kutoka Mombasa na Pwani, wakisema kuna haja ya usawa na kufunguliwa kwa uchumi, hasa kupitia safari za ndege na SGR na uchukuzi wa mabasi na matatu.
Hawa watu wanaumia. Usione nyuso za tabasamu. Hizi nyuso za tabasamu ni kwa sababu wamejaaliwa ile furaha tu ya kuwa tuna tabia kama Wakenya kuwa wavumilivu.
Basi hapa yanafungwa, matatu zinasota. We will do some extensive work to ensure watu wanavaa barakoa, to ensure kwamba serikali itafute pesa kwa hali na mali, walete chanjo, kila mtu apate chanjo, ndio tuwe huru kutembea bila kuwa na wasiwasi.
Kinara wa ODM Raila Odinga kwa upande wake anaunga mkono hoja hii na kupendekeza serikali hata kukopa zaidi kwa minajili ya ununuzi wa chanjo zaidi.
Ni wakati sasa tufungue uchumi wa kitaifa kikamilifu, watu waanze kupata kazi. So Your Excellency, I'm humbly appealing when we engage with the president, tuongee tuseme kwamba it is time.
Hapa kwetu tunaongea juu ya milioni 1 peke yake. Tunataka pesa zile dawa, hata kama zinagharimu pesa ngapi, pesa zitolewe, hata kama sisi tunakopa tukope. Nataka bunge wazidishe kiasi ya vile tunaweza kukopa, ili raise ceiling, pesa ikuje hapa, watu wapate chanjo ya kutosha,
Mataifa kama vile Uchina na Uingereza yameanza kufungua uchumi kikamilifu baada ya kuendeleza kampeni ya chanjo kwa wenyeji wao.
so that we can be able to vaccinate at least 15 million people this year. This is how we are going to be able to come out of this economic lockdown. Many countries are now opening up. United States economy is rising. China is on the rise. The UK has completely opened up. Mshauri yangu kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba tufanye mpango ambayo wengine hawajafanya ili Kenya iwe inaongoza katika bara la Afrika yote.
Macho yote sasa ni kwa Rais Uhuru Kenyatta kuona iwapo atakubaliana na mjadala huu, ikizingatiwa kuwa taifa bado linakumbwa na deni ya shilingi trilioni 7.7 pamoja na kufunguliwa kwa taifa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.